Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'd, usikum wa usi nafsi bitaqwa Allahi ta'ala wa ta'atihi. Yaqulu Allahu tabaraka wa ta'ala fi muhkami tanzilihi, a'udhu billahi minash shaitani rajim. Wa adhin fi nnasi bil hajj ya'tuka rijalan wa ala kulli dhamirin ya'tina min kulli fajjin amiq liyashhadu manafi'a lahum wa yadhkuru isma Allahi fi ayamin ma'lumat. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wetu kipenzi wetu Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, na wahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala na kumtii. Ndugu zangu Waislamu, tupo katika masiku matukufu ya mwezi mtukufu wa Dhulqaada, na huu ni mwezi miongoni mwa miezi ya Hijja. Mahujaji wanamalizia kufanya maandalizi yao kwa ajili ya kuelekea kufanya ibada muhimu katika umri wao, nayo ni ibada ya kwenda kufanya haji. Katika zama za zamani, kabla ya maendeleo ya teknolojia, mahujaji walikuwa wako njiani, wamekwisha toka katika nchi zao, wakisafiri kwa miguu na kwa vipando, kwa ngamia na vinginevyo, wakielekea haji. Lakini kwa sababu ya maendeleo makubwa, mahujaji mpaka leo bado tunao wanasubiri zifike siku chache ili waanze safari za kwenda hija. Lakini hii miezi ndio miezi ya haji, miezi ya haji, moja miongoni mwa ibada muhimu sana katika Uislamu. Ndugu zangu Waislamu, katika hutuba yetu ya leo tutagusia kidogo faida ambazo zinapatikana katika ibada hii ya haji, moja miongoni mwa nguzo za Uislamu. Ibada ya haji ni ibada muhimu sana kwa kila Muislamu mwenye uwezo, na hata yule ambaye kwa sasa hivi hana uwezo, basi ni muhimu sana akaanza kuangalia na kuweka utaratibu na kupangilia bajeti yake ili aweze siku moja kwenda kufanya ibada hii ya haji, kwa sababu ina umuhimu mkubwa sana kwa Muislamu. Ndugu zangu Waislamu, ibada zote ambazo zipo katika nguzo tano za Uislamu, tukianzia na swala, Muislamu anaswali mara tano kwa siku, kila siku anaswali. Ukija katika ibada ya zaka, Muislamu anatakiwa kila mwaka atoe zaka kama amefikia katika kiwango cha kutoa zaka, kila mwaka katika maisha yake. Ukija katika ibada ya funga, Muislamu anatakiwa anapofika mwezi wa Ramadhani, kila mwezi wa Ramadhani afunge. Lakini ibada ya haji, Muislamu anatakiwa katika umri wake wote ahiji mara moja tu, akiongeza imetoka kwake, lakini kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ahiji mara moja tu. Hii inaonyesha umuhimu na uzito wa ibada hii ya haji na umuhimu kwa Muislamu kuweza kufanya maandalizi kama ambavyo anafanya bajeti zake kwa ajili ya kusomesha watoto, kwa ajili ya kujenga nyumba, kwa ajili sijui ya vyuo vikuu, sijui kwa ajili ya nini, kuwe kuna sehemu kwa ajili ya haji, ili na mimi ikifika na umri wa miaka kadhaa, nikishafikisha kiwango kile niweze kwenda kuhiji. Lakini sio kila siku tu, sina uwezo, sina uwezo, sina uwezo, lakini anafanya vitu vingine, sina uwezo, ana nyumba mbili, sina uwezo, ana gari, sina uwezo, yani ule uwezo tu wa kukata ticket hana, lakini uwezo wa kufanya vitu vingine vya kidunia anao. Hili ni kosa kubwa ndugu zangu Waislamu. Katika nchi nyingine kama Indonesia na nchi nyinginezo, wallahi watu ndoto ya maisha yao ni kwenda haji. Yani tangu anafikia umri wa kubaligh, ukimuuliza nini ndoto yako, anasema kwenda fanya hija. Na mpaka zimefunguliwa benki za kuweka fedha kidogo kidogo ili ikifika umri wa miaka labda 45 50 ameshafikisha kiwango. Na inawezekana akafikisha kiwango akakosa nafasi, kwa sababu nafasi zinatolewa chache, watu ni wengi wanatakiwa kwenda. Lakini katika mazingira tulionayo sisi, ndugu zangu Waislamu, tunaichukulia kwamba hii ibada haina uzito huo ambao unastahiki. Ni ibada muhimu ndugu zangu, ni moja katika nguzo tano za Uislamu. Lakini kwa mtu yeyote aliyofanikiwa kwenda haji, akirudi atakuelezea manufaa aliyopata ndani ya haji. Ndugu zangu, ibada hii ya haji imejumuisha ndani yake ibada nyingi sana ambazo Muislamu anazifanya zenye lengo la kumjenga Muislamu na kujenga imani yake na kumkurubisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hija ndugu zangu ni rihlatil umr, ni safari ya umri wa mtu. Akiweza kuhiji, umri wake unaweza ukabadilika kwa muda ule atakapokuwa katika ibada ile ya haji. Bali wanachuoni wanasema haji ni kama chuo kikuu ambacho Muislamu anakwenda kujifunza na kupata exposure mpya kabisa katika maisha yake ambaye alikuwa hana. Ndani ya ibada ya haji ndugu zangu, Muislamu anaimarisha tauhid ya kumpokesha Allah Subhanahu wa Ta'ala katika kila anachokifanya, kuanzia matamshi yake, mavazi yake, ibada mbalimbali zote anampokesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna shirki katika ibada ya haji. Inamjenga Muislamu kutambua uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini ibada ya haji inamjenga Muislamu kuwa na subra. Safari ni ndefu, kama tulivyosema, watu walikuwa wanasafiri miezi kwa miezi, wanapambana na matatizo, lakini anasubiri. Sasa hivi mtu anasafiri kweli kwa vyombo vya kisasa, lakini watu wamekuwa wengi, watu milioni 3 katika eneo moja. Ni lazima kuna migongano, kuna matatizo, utaishi maisha ambayo hukuyazoea. Unahitajika ujifundishe subra katika ibada hiyo. Lakini ni ibada ya kutoa ndugu zangu, ni gharama kubwa zinatoka, zaidi ya dola 6,000 mtu ametoa katika hela zake kwa ajili ya kwenda kufanya ibada hii. Inamfundisha kutoa, wachilia mbali hela ambazo ameziacha nyumbani kwa matumizi na mambo mengine, ni gharama kubwa. Kwa hiyo ni ibada ambayo inamfanya Muislamu atoe kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini ni ibada ya utii, tunaitikia wito tulioitwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni ibada ya undugu wa Kiislamu. Unakwenda kukutana na watu hujawahi kuwaona katika maisha yao, maisha yako, lugha zao, rangi zao, tamaduni zao, zote ziko tofauti, lakini mnaunganishwa na nini? Na undugu wa Kiislamu. Unawaona ndugu zako katika Uislamu ambao kama ungekuwa hujaenda haji labda usingepata nafasi ya kuwaona. Ni ibada inayojenga undugu wa Kiislamu. Mnashirikiana, mnasaidiana, mnakula pamoja, mnasafiri pamoja, mnakaa maeneo ya pamoja katika masiku yote yale, inajenga ule undugu wa Kiislamu. Lakini ni ibada ya usawa ndugu zangu, ni ibada ambayo haimbagui mtu. Unapofika katika miqat, sehemu ya kuhirimia, kila mtu anavua nguo zake alizokuja nazo, awe ni mfalme, awe ni rahisi, awe ni mashuhuri, awe sijui ni star anapotoka, awe ni bilionea, awe ni maskini kabisa, awe hahe, kila mtu anavua nguo zake na anavua na vyeo vyake vyote mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anabaki kama alivyo, kwa maana ya shuka mbili nyeupe ndizo ambazo anakwenda nazo katika viwanja vitakatifu vya mji wa Makka. Hii ni kuonyesha usawa kwamba wote mko mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sawa sawa, na hakuna kubaguana kwa vyeo, rangi, utaifa na vitu vingine. Ndugu zangu, lakini ibada ya haji ni kuhuisha historia ya Nabii Ibrahimu alayhi salam na familia yake. Unakwenda kuona maeneo muhimu ambayo Nabii Ibrahimu alayhi salam aliyapitia na aliyafanya na ambayo yalifanywa vile vile na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema katika aya tuliyoisoma mwanzo wa khutba, waadhin fi nnasi bilhajj, ewe Ibrahim, waite watu waje kufanya ibada hii ya hija. Yatuka rijala, watakuijia watu wanaotembea kwa miguu. Wa ala kulli dhamirin, na atakuijia watu waliopanda farasi na punda waliokonda kwa sababu ya umbali wa safari. Ya atina min kulli fajjin amiq, watu watakuijia kutoka katika kila pembe ya dunia iliyokuwa mbali. Subhanallah. Haya maneno yanazungumzwa karne na karne zilizopita, lakini mashhadi inavyoonyesha utafikiri yanazungumzwa hivi sasa. Watu wanatoka pembe zote za dunia, taban kwa njia tofauti tofauti za usafiri. Wengine wanakwenda na baskeli sasa hivi, Wengine wanakwenda na pikipiki, wengine wanakwenda na maboti, wengine wanakwenda na ndege, na kila anayefika katika mji wa Maka anafika amechoka, taabani kabisa kutokana na ugumu wa safari yenyewe. Yatina min kulli fajjin amiq. Kwa ajili ya nini? Liyashhadu manafia lahum, ili waweze kushuhudia, kujionea, kujifunza manufaa yatakayowasaidia. Wayadhkuru isma Allahi fi ayamin ma'lumat, na waweze kuwa wanamdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala katika masiku maalum. Wanachuoni wamesema masiku maalum ni yale masiku 10 ya Dhulhijja. Ndugu zangu Waislamu, na ndio maana mahujaji wanapoihrimia tu hawana lugha nyingine ambayo wanatakiwa kuizungumza zaidi ya kumuitikia Allah subhanahu wa ta'ala. Mahujaji wote pamoja na tofauti za lugha zao, lakini utawasikia wakisema labbaik Allahumma labbaik, tumekuitikia ewe Mola wetu, tumekuitikia. Labbaik la sharika lak, tumekuitikia ewe Mola wetu, huna mshirika ndani yako. Innal hamda, hakika sifa njema, wan ni'mata, na hakika neema zote, laka wal mulk, ni zako wewe na ufalme ni wa kwako, la sharika lak, huna mshirika yoyote. Haya ni maneno ambayo kila hujaji anayatamka katika mavazi ya ihram katika muda wote anapokuwa yupo katika ibada ya hija, na ni maneno ya kukuza tauhidi ya Muislamu ndani ya nafsi yake kwamba Mwenyezi Mungu, nimekuja hapa si kutembea, nimeitikia wito uliomwamrisha Nabii Ibrahima alayhi salam, waadhin fi nnasi bilhajj, mimi nimekuja labbaik Allahumma labbaik, nimeitikia wito wa Nabii Ibrahim, nimeitikia wito wako. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala tujalie tuwe ni miongoni mwa watu ambao wataitikia wito wa Allah subhanahu wa ta'ala na wenye kutamka maneno haya labbaik Allahumma labbaik hata mara moja katika umri wetu, Allahumma amin. Ndugu zangu Waislamu, ibada ya haji kwa kiwango kikubwa ni kuhuisha sunna za Nabii Ibrahim alayhi salam. Tunaelewa historia ya Nabii Ibrahim alayhi salam. Baada ya kuyavunja masanamu ya baba yake alikuwa akiabudu, akahukumiwa kutupwa motoni, akatupwa, lakini Allah subhanahu wa ta'ala akamwokoa, akaamrisha moto uwe baridi na amani kwa Ibrahim. Na baada ya pale akafukuzwa katika mji wao, akaondoka Ibrahimu alayhi salam katika safari ambayo ameelekezwa na Allah subhanahu wa ta'ala, yeye na mke wake Sara. Lakini walipofika Misri, wakakutana na kiongozi wa Misri. Ibrahimu alayhi salam ilibidi adanganye kwamba huyu ninayetembea naye ni dada yangu, kwa sababu alikuwa ni mwanamke mzuri, na yule kiongozi kila akipata mwanamke mzuri anataka amchukue amuoe, kwa mujibu wa vitabu vya sia na taarikhi. Akisema dada yake ataheshimu kwa sababu yuko chini ya ulinzi wake. Kama wewe mtu mzima unatembea na dada yako safari ndefu, mchukue huyu hapa binti atakusaidia. Akapewa binti anaitwa Hajara, msichana wa Kiafrika mweusi, awe msaidizi wake. Katika safari yao Sara anaelewa kila mara Ibrahimu ananyanyua mikono juu anamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Rabbi la tadharni fardan, ewe Mwenyezi Mungu usiniache peke yangu, nipe mtoto. Mke wake alikuwa ni tasa. Sara kama mwanamke wa Kiislamu akajua hali ya mume wake na uchungu anaopata, akamshauri mume wake kwamba unaonaje huyu binti ambayo tumepewa kama zawadi, umuoe, huenda akakupatia kizazi. Nabii Ibrahimu alayhi salam akakubali na akamuoa Hajara binti wa Kiafrika ambaye alikuwa ni msaidizi wao. Na hapa tunapata funzo ndugu zangu Waislamu, na hususa wanawake wa Kiislamu. Huyu ndio mwanamke wa Kiislamu ambaye anajua machungu na ambaye anayapitia mume wake. Alikubali kutoa muhanga mapenzi yake kwamba huyu ni mume wake wa pekee, amepata naye tabu huku alipotoka, lakini akaona kwa sababu ya kizazi kiendelee amuoe huyu binti ambayo amepewa kama zawadi. Na Allah subhanahu wa ta'ala akamjalia huyu mama kwa zawadi aliyoitoa na kwa moyo wake wa kujitolea akamuondoshea maradhi ya utasa, na yeye vile vile akapata ujauzito. Kwa hiyo Bi Hajara akawa na ujauzito na Bi Sara vile vile akapata vile vile ujauzito kutokana na wema ambao alionyesha kwa mume wake. Ndugu zangu Waislamu, Nabii Ibrahim alayhi salam akaamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala amwache Sara Falastini na yeye aelekee katika eneo ambalo Mwenyezi Mungu amemwelekeza, katika nyumba takatifu ambayo ilikuwa imejengwa na malaika, sehemu ambayo sasa hivi inajulikana kama Makka, sehemu ambayo haina maji, haina binadamu, Ni jangwa 100%, yani hakuna uhai katika sehemu kama hiyo. Ibrahim alayhi salam akamchukua mkewe Hajara na kijana wake Ismaili akiwa ni mdogo, akawafikisha mpaka katika eneo ambalo Allah Subhanahu wa Ta'ala amewaamrisha kwamba hapo sasa wekeni kambi yenu. Ibrahim akapiga hema pale, lakini baada ya muda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwamrisha Ibrahim arudi Falastini. Subhanallah. Anaiacha familia yake ya mke na mtoto mchanga katika eneo ambalo hakuna mwanadamu, bali hakuna maji, hakuna aina yoyote ya uhai. Ulikuwa ni mtihani mzito kwa Ibrahim, lakini kwa sababu ya yaqini aliyokuwa nayo kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala akaamua kuondoka. Wakati anaondoka, Hajar anamfuata na kumuita, ya Ibrahim, unatuachaje katika hali kama hii? Ibrahim hajibu, kwa sababu hayo ni maelekezo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mpaka mwisho akamuuliza, a Allahu amaraka bihadha, ewe mume wangu, je, haya unayoyafanya ni maelekezo na maamrisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala? Ibrahim akatingisha kichwa bila kutamka kwamba naam, haya ni maelekezo niliyopewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Huyu mama wa Kiislamu Hajara alayha salam akasema, idhan lan yudayyi'ana Allahu, kama haya ni maelekezo ya Mwenyezi Mungu, basi Mwenyezi Mungu hawezi kutupoteza, Mwenyezi Mungu hawezi kutuangamiza, Mwenyezi Mungu anajua alifanyalo. Hii ndio imani ya mama Hajara. Hii ndio imani inayotakiwa awe nayo mwanamke wa Kiislamu pale ambapo yanampata mambo magumu, akajua Mwenyezi Mungu yupo na kwamba Mwenyezi Mungu atamtoa katika mtihani huo aliokuwa naye. Akawa na yaqini, akawa na dhana njema kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu atamuokoa. Hii ni yaqini ambayo tunafundishwa na mama Hajara katika safari hii ya hija, na kuwa na dhana njema, vile vile kuwa na utiifu kwa mume wake. Lakini ingekuwa ni wanawake wa sasa hivi, subhanallah, nadhani asingemwachia, wangerudi wote. Wangerudi wote kwamba huwezi kuniacha hapa, nilichukua kwetu nirudishe kwetu. Na haya yanajitokeza ndugu zangu, sisi masheikh tunapata simu nyingi sana. Bwana mmoja anazungumzia tatizo na mke wake. Sasa mke wangu anataka talaka. Kwa nini? Sasa nimehamishwa, niko tunafanya kazi mjini katika moja ya majiji, nimepigwa transfer, hiyo sehemu niliyopelekwa Mtwara ndani huko. Unakwenda na basi, ukishuka lazima upande bodaboda ndio ikufikishe huko. Hamna umeme, huduma bado hafifu. Huyu jamaa anamwambia mke wake, mwanamke anasema bwana utakwenda mwenyewe huko. Huko utakwenda mwenyewe. Mimi uliniolea mjini, huko siendi. Ndio riziki zetu zinapatikana hivi. Sina kazi nyingine zaidi ya hii. Twende mke wangu. Ugomvi hauamuliki. Unamuuliza mwanamke, anasema bwana mimi shekhe utanisamehe sana. Sidhani kama Uislamu ni mgumu kiasi hichi. Mimi siwezi kwenda huko bwana. Hakuna umeme, hakuna nini, hakuna internet, sijui hakuna kitu gani, tunarudi katika maisha gani haya? Sasa labda kipindi kifupi anaweza akahamishwa akapelekwa sehemu nzuri. Mwanamke amekataa. Sasa hapa mafundisho haya ya mama Hajar yanaonyesha jinsi gani ya utiifu wa mke kwa mumewe katika mazingira magumu. Utiifu ambao ulisababisha hii familia ikawa ni familia teule ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu gani? Ya nidhamu iliyokuwa ndani ya familia hii. Kwa hiyo mama Hajara akasema, maadam Mwenyezi Mungu amekuamrisha, hawezi kutupoteza, hawezi kutuangamiza, kuna jambo atatutafutia. Kweli akabaki Hajara katika eneo lile, na subhanallah, chakula kikamalizika, maji hakuna, maziwa ya kumnywesha mtoto hayawezekani, hakuna maji. Mama akaanza kuhangaika, anakwenda katika vilima tofauti tofauti. Kuna kilima cha Safa na kingine cha Marwa, ni vilima viwili hivi katika mji wa Makka, kwa ajili ya angalie bondeni, huenda akakuta kuna maji au kuna kitu chochote. Amekimbia mara saba, hakuna matumaini yoyote. Mara saba amefika, amekaa. Sasa hivi anamlilia Mwenyezi Mungu, anakuta katika nyayo za mtoto wake Ismail chemchemu ya maji inatoka, maji ya Zamzam, kwa kudra za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akamnyosheleza kijana wake, akajitosheleza yeye, akapanda na baadhi ya mazao, na akapata na majirani wakaja kumtembelea kwa ajili ya maji kupatikana, na hatimaye kijiji kikatengenezwa kutokana na imani na subra na yaqini aliyokuwa nayo mwanamke huyu wa Kiislamu. Na ndio maana ndugu zangu Waislamu, tunapokwenda haji, moja katika nguzo za hija ni Safa na Marwa.
Usipoenda Safa na Marwa huna haji. Watu wengine wanakwenda wanafikiri ni kukimbia tu hivi, wana selfie wanajipiga. Subhanallah, pale kuna mafunzo mazito. Just imagine, rejesha historia nyuma. Sehemu ile haikuwa na air condition, hakukuwa na zile marumaru ambazo zimewekwa, ilikuwa ni mawe. Kama mtu amekwenda haji, anapoanza safari yake pale Safa, akiangalia nyuma yake atakuta kuna sehemu mlima umezungushiwa vioo. Ule mlima ndio mlima ambao haujabadilishwa, uko vile vile, mawe makali kabisa ya kuteleza, ndio ambayo alikuwa akikimbia Mama Hajara mara 7. Fikiria miguu yake imepasuka kiasi gani kwenda kumtafutia mtoto wake maji. Leo sisi tunakimbia katika air condition, lakini just imagine, vuta ile fikra, uonyeshe huyu mwanamke alijitoa muhanga kiasi gani. Sasa leo tunaposema kuna siku ya mwanamke duniani, si kuna siku ya nini duniani, Waislamu karne 14 zilizopita tuna siku ya mama ambayo tunaihuisha kila mwaka tunapokwenda kuhiji. Hatufundishi na wazungu sasa hivi kuna siku ya mwanamke kutokana na mikutano ya Beijing. Kuna siku ya mwanamke kutokana na hija, kutokana na Muislamu anapokwenda kuhuisha kisa cha mama ambaye alijitoa muhanga maisha yake kwa ajili ya malezi ya mtoto wake anaitwa Hajara alayhi salam. Unapokimbia katika sehemu zile ni lazima uhudhurishe picha ya aina hii. Ndugu zangu Waislamu, nafasi ya mama katika malezi ni nafasi adhimu katika Uislamu, na hija ni moja katika mafunzo ambayo yanaimarisha malezi haya kwa mama wa Kiislamu kujitambua kwamba ana jukumu kubwa katika jamii ya Kiislamu. Ndugu zangu Waislamu, ibada ya haji ina mafundisho mengi sana ndani yake, na kila siku inshallah tunavyoendelea darasa hizi zitaendelea kutolewa za kuonyesha mambo gani ambayo yanapatikana. Hii ni historia fupi ambayo imemuonyesha tu Mama Hajara na mchango wake aliyoutoa na jinsi gani alivyosababisha uhai ukapatikana katika mji wa Makka, lakini bado historia ni ndefu inayoonyesha Ibrahimu alayhi salam na mtoto wake Ismail alayhi salam na mama yao jinsi walivyohuisha swala hili zima la haji mpaka leo sisi Waislamu tumeamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala kwamba tuwe tunakwenda kuhiji katika umri wa mwanadamu awe anakwenda kuhiji mara moja. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil Karim wa nafa'ani wa iyyakum bidhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu wa antum muqinuna bil ijaba. Alhamdulillah wal aqibatu lil muttaqina wala udwana illa ala adh-dhalimin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, amma ba'd. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallim tasliman. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidun Majid, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidun Majid. Allahumma a'izz al-islama wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da' ad-din birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ansur ikhwanana fi Falastin. Allahumma ansur ikhwanana fi Falastin. Allahumma ansur ikhwanana fi Falastin birahmatika ya arhamar rahimin. Wa akhir da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Qumu ila salatikum yarhamukumullah.